Awali katika kila mkutano wa mawaziri taswira ilikuwa kama hii. Kila waziri akibeba mkoba wake uliosheheni faili tofauti zilizohifadhi ripoti za wizara husika. Lakini sasa mambo yamebadilika. Mapema leo mawaziri waliwasili katika ikulu ya Nairobi pasi na kubeba faili, kila mmoja akionekana kuzungumza na mwenzake kwa njia ya urahisi pasipo na uchovu wa mikoba. Na katika mkutanoni, kila waziri alionekana kubofya tarakilishi ikiwa ni njia moja tu ya kuelewa jinsi inavyofanya kazi. Kulingana na ujumbe kutoka ikulu ya rais, mwondoko huu unatarajiwa kupunguza gharama ya uchapishaji na kuhifadhi rekodi hitajika vyema katika tarakilishi zile. Wakenya wakihakikishiwa watakuwa wanapokea huduma za serikali katika mfumo wa kidijitali.
The process of digitization of all government services is going to be part and parcel of the processes of the government of Kenya and part of the delivery of this administration.
Kando na hayo, serikali imeahidi kuendelea kuwajali wasiojiweza na wanaoishi na ufukara katika jamii na hasa watoto. Kwenye mkutano na shirika la The Children Investment Fund Foundation, Rais Ruto alisema serikali itaendelea kushirikiana na mashirika haya katika sekta mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, msaada kwa watoto na sekta ya afya. Zablon Macharia, Undugu TV.